Naam, tupo maeneo ya station hapa Kaburi Moja. Nimeonana na ndugu yangu Dosa Mwananchi. Dosa analipi leo la kusema baada ya ishu nzito watu kusema kombe la shirikisho halina mvuto kama ligi ya NBC. Ameongea kidogo siku ile, lakini hili hakulizungumza. Sijui ana yapi ya kuzungumza, lakini pia kutoa pongezi kwa rais wa vilabu Afrika, nikimzungumzia Engineer Hersi Said, na pia ni rais wa Yanga. Hii kwa nini? Au ndo vile kwa sababu watu hawajui, huenda yeye anaelewa, wanatamani kusikia komenti yake. Dosa, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, Mwenyezi Mungu ametupa nguvu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu anatujalia riziki. Kwa hiyo sina budi mimi na nyinyi na watazamaji wetu wote kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwapambania kuwa hai mpaka leo.
Sugu, no, unapendeza sasa hivi Dosa.
Haya, ni kweli inapendeza, mambo yako vizuri.
Kofia ya mama. Blue blue fulani hivi na nyeupe.
Kofia hii ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuhusiana na pamba ni Jose Fashion. Mwanaume mmoja kutokea Kariakoo, duka lake lina pamba kali, ameamua kunivesha ama ameamua kunivalisha.
Ameamua kukudamshi.
Kwa hiyo watazamaji, wasikilizaji, piteni sana Kariakoo, mtaa wa Grey, mtaa wa Grey na sikukuu.
Gari la sikukuu Kongo pale.
Lakini kwa maelezo zaidi namba za Jose zipo chini. Anapatikana Instagram, anapatikana Facebook, kwenye mitandao yote ya kijamii Mwamba Jose Fashion anapatikana. Watazamaji wa Bipo, watazamaji wa Chapesa, leteni habari zenu leo mmekuja na jambo gani?
Bwana, kama nilivyokudokeza pale awali, mchambuzi ambaye watu wengi wamemshambulia, huenda wachambuzi wenzake pia waliingilia kati na kumposti. Hii sasa imekuwa too much, kama anatumika amejidhihirishia dhahiri, kama wewe wanavyokuambia unatumika sehemu fulani. Dosa, ligi kuu ina thamani kuliko shirikisho. Kwako wewe natamani tujadili hii hoja ambayo yeye aliizungumza, au kwa sababu kaeka hoja ili mradi azungumziwe.
Kwa namna moja ama nyingine, ligi kuu ya Tanzania, nikimaanisha ligi kuu ya NBC, ina thamani kubwa. Ligi yenye mvuto mkubwa na ligi ambayo ina wawekezaji wengi na wakubwa hivi sasa. Kwa hiyo nataka kusema lazima tuwapongeze, tumpongeze Rais wa Shirikisho la Tanzania TFF, mzee wetu Karia, mwenyekiti wa bodi na watu wengine pamoja na Azam Media.
Ndio.
Lakini tukija kwenye masuala ya value na thamani, hatuwezi tukalinganisha ligi kuu ya NBC na ligi ya kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho ni kombe ambalo linashika nafasi ya tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika. Nikimaanisha kwenye bara la Afrika kombe kubwa kabisa ni kombe la AFCON kwenye mataifa. Ukija kombe linaloshika nafasi ya pili kwenye bara la Afrika ni kombe la CAF Champions League ambalo Young African alicheza hakufanikiwa kwenda mbele zaidi. Lakini vile vile kombe la tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika ni kombe la shirikisho. Kombe ambalo mpaka hivi sasa Simba Sports Club anaiwakilisha Afrika Mashariki na Kati. Kombe ambalo mpaka hivi sasa Simba Sports Club anaiwakilisha nchi yenye amani, nchi yenye upendo, nchi yenye wazalendo kama kina Dosa, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Mama Suluhu Hassan. Kwa hiyo kuna namna, kuna baadhi ya watu wanakosea. Kuna namna baadhi ya watu wanakosa uzalendo. Inawezekana mchambuzi ameshindwa kuipongeza Simba.
Ameamua kuinafikia sasa.
Inawezekana mchambuzi huyu hana uzalendo na nchi ya Jamhuri ya Muungano. Na ndio maana anakwenda front anasema ligi kuu ya NBC ina thamani kuliko kombe la shirikisho. Unajiuliza mtu huyu ana namna gani ya kuzungumza? Huenda ikawa na namna yake, lakini ukienda tu kwa maslahi mapana, ukienda kwenye value ya pesa, ligi kuu ya kombe la shirikisho lina thamani kubwa kuliko ligi zote za ndani, nikimaanisha kwenye bara la Afrika. Lakini ukienda tena hata kwenye engagement, ligi kuu, ligi ya shirikisho bado iko juu sana. Hata kwenye ufuatiliaji, ligi kuu, kombe la shirikisho lina thamani kubwa kuliko ligi kuu NBC. Lakini watu wameshaamua kujiwekea sehemu zao za kuzungumza. Watu wameshaamua kuwazungumzia watu wao, na watu wameshaamua kuzizungumzia timu zao, na ndio maana unakuona mtu anakwenda mbele anasema kuna watu walikwenda mbele zaidi na ni mashabiki wakubwa na mainfluencer wa mpira nchini Tanzania,
Unatoka wapi hao?
na ni mashabiki wetu, wanakwenda mbele wanasema kombe la Muungano, kombe la nini?
Shabiki wa Yanga.
La Muungano lina thamani kubwa kuliko kombe la shirikisho.
La Muungano.
Leo anatokea mtu mwingine kashakunywa vikali vyake vya buku vile smart, anakwenda mbele anasema kombe la ligi kuu ya NBC ni bora kuliko ligi kuu NBC na thamani kubwa kuliko kombe la shirikisho. Sasa unajiuliza, kama ligi kuu NBC ina thamani kubwa, kwa nini watu wanapambana kuhakikisha wanakwenda kule kwenye kombe la shirikisho? Kwa nini watu wanapambana kutoka ligi ya ndani wanahitaji kombe la nini? La CAF Champions League. Tungeamua kubaki huku huku. Braza, sijui wa Tanzania baadhi yao tuna shida gani?
Wivu umezidi.
Chuki, yani bora uwe na wivu.
Chuki zimezidi kubwa.
Chuki. Mimi nilitarajia leo, vilabu kuu vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania, sawa, vilabu kuu vinavyoshiriki ligi kuu ya nini? Ya Tanzania, nilitarajia Namungo atampongeza Simba Sports Club kwa kuingia fainali. Nilitarajia Azam atampongeza Simba Sports Club kuingia wapi? Fainali. Nilitarajia nani? Ihefu. Nilitarajia Wanamangush Coastal Union. Nilitarajia na vilabu vingine vitaungana kwenda kumpa pongezi Simba kwa kuwa anaipeperusha bendera Tanzania na anacheza kombe la nini? Afrika.
Si mmewanunua?
Na nilitarajia viongozi mbalimbali wangekwenda kuipongeza Simba. Nilitarajia hili kwa sababu juzi baada ya Simba tu pap, ndani ya dakika 5 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alikwenda kuipongeza Simba.
Twende twende
Leo unajiuliza sio Azam nani bwana Popati yuko wapi, kwa nini aipongeze Simba? Leo unajiuliza Masau Bwire yuko wapi, kwa nini awapongezi Simba? Leo unajiuliza Tobias Kifaru yuko wapi, kwa nini aipongezi Simba? Tupo pamoja bipo?
Ndio.
Lakini sawa, hawa kuna level inapofika lazima uvue kofia moja uende kwenye uhalisia.
Ndio Dosa.
Mimi nilitarajia, na sio jambo baya, kwa sababu juzi katika kufuatilia mitandao ya kijamii nilishuhudia rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF amewapongeza Kaizer Chiefs kwa kuingia ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na alipongeza Simba.
Bipo, tupo pamoja?
Tupo pamoja.
Tunaelewana? Chapesa mpo?
Rais Mtanzania wa vilabu hajawapongeza.
Nimeona kupitia mitandao ya kijamii rais wa shirikisho barani Afrika CAF Motsepe na maanisha ameipongeza Kaizer Chiefs kwa kufuzu kucheza hatua ya nini? Ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Lakini Motsepe pia amewapongeza Orlando kwa kuishia nusu fainali ya kombe la shirikisho. Unakuja Bongo kwenye mambo na mamboe. Maana Waswahili wanasema kila mambo yana mamboe.
Ndio.
Unakuja Bongo unakutana na watu wenye status kubwa wanashindwa kuipongeza Simba.
Watu gani hao? Mbona huwataji? Au unaogopa? Au ndo wanakutumia? Sasa mbona huwataji?
Tunazungumza kwa sababu tujiulize, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika CAF,
Engineer Said unamzungumzia.
si ndio mwenyekiti wa vilabu ambaye ndio rais wetu wa Yanga?
Si ndo eti? Rais wenu
Avue kofia yeye kuwa ni Yanga,
asimame na cheo kimoja.
akae huku kwamba mimi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mimi ni mwenyekiti wa Namungo, mimi ni mwenyekiti wa Simba, mimi ni mwenyekiti wa Coastal Union, mimi ni mwenyekiti wa Yanga, mimi ni mwenyekiti wa Yanga.
Angetumia kofia ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika akaamua this is our country, si ndio? Naipongeza Simba, isingekuwa dhambi.
Na ni Mtanzania.
Na ni Mtanzania. Hivi shirikisho la soka la Tanzania TFF limeipongeza Simba?
Tumewapongeza, wameposti kwenye peji yao.
TFF wameipongeza Simba?
Kama sikosei.
Sio kama ukosei wewe, unapokuja kunioja unatakiwa uwe na taarifa kamili.
Lazima wapongeze TFF.
Usiwe na mtu wa kubetibeti. Ndio maana mimi nasema itafikia wakati Bipo nitakukataa kwa sababu hauji na taarifa kamili.
Taarifa.
Mbona ngoja basi, ngoja. Ngoja basi. Twende.
Wanataka kunitupia lawama sasa.
Sikutupila baba, tunaenda taratibu. Tunaenda kwa taratibu.
Dosa. Dosa.
Mbona umejua? Ngoja basi.
Mimi mbona mimi nimekwambia TFF wameipongeza.
Huna uhakika na unachokisema.
Na uhakika nacho.
Kwa sababu wewe ulitakiwa ujue kama ulivyojua kwamba mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi hajawapongeza Simba, basi ulitakiwa ujue kwamba rais wa shirikisho la Tanzania TFF, si ndio, ameipongeza Simba ama hajaipongeza Simba.
Ndio.
Lakini wewe unakuja na habari nusu nusu, maana yako na wewe kuna sehemu unataka kuniingiza kwenye mkenge.
Mimi tena wewe.
Wewe kumbe nani?
Unataka nikupigishe shoti mimi niko.
Mimi najua Bipo wakati, ngoja basi.
Sasa kwa nini? Sikiliza basi Dosa.
Unajua Bipo, ngoja nikupe siri moja. Bipo ni chombo ambacho kinafuatiliwa na watu wengi sana na cha pesa. Kina wadau mbalimbali. Kuna wadau wapo USA, kuna wadau wapo Paris, kuna wadau wapo Canada, kuna wadau wapo Germany, kuna wadau wapo Botswana, kuna wadau wapo Nigeria. Zaidi ya mataifa yote duniani wanaifuatilia Bipo. Unapokuja kwangu lazima ujue kwamba hii jambo linalozungumzwa, jambo linalolipandisha, dunia inafuatilia.
Kwa sababu tumemtaja Hersi ndo mambo yamekuwa yote haya.
Sio mambo yamekuwa yote. Wewe unakuja na habari nusu nusu kwamba unajua kwamba Engineer Hersi, ngoja basi. Leo umejua kwamba Engineer Hersi hajaipongeza Simba, lakini hujui kwamba nani shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya Wallace Karia kwamba pia hajaipongeza Simba.
Mimi ndo nimekudokeza hili swala. Inamaanisha nina uhakika nalo.
Kwamba TFF
Lakini hatujaona post ya nani? Ya rais wa vilabu.
sio rais, mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Rais wa vilabu barani Afrika ni Motsepe.
Sawa. Hapo umeniweka sawa.
Mwenyekiti ni Engineer Hersi. Rais wa vilabu ni nani? Motsepe.
Na kapewa ofisi yake Morocco. Inawezekana anaweza kuisupport pia.
Sasa unajua kuna jambo linanifikirisha kitu kimoja.
Na ofisi yake iko Morocco, kumbuka.
Ngosikiliza Bipo. Huwa najiuliza, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hajawapongeza Simba.
Na ofisi yake official sasa hivi iko Morocco.
Sijaona kama ameipongeza Simba, si ndio?
Ofisi yake.
Sasa najiuliza, fainali ya mwisho inakuja kuchezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 ngapi hiyo?
25.
25. Si ndio?
Ndio.
Na kawaida fainali ya mwisho viongozi wote wa mpira kwenye bara la Afrika bila dharura lazima wawepo uwanjani. Kwa safari tutarajie mmoja wa wageni mashuhuri watakaokwenda kushuhudia mechi ya fainali baina ya Simba dhidi ya RS Berkane, tena ya mwisho hiyo. Hiyo ni nini?
Ya mwisho.
Ya mwisho hiyo, si ndio? Basi rais wa klabu ya Yanga atakuwepo uwanjani. Na mimi natamani na mimi naomba Motsepe, rais wa CAF, ampe jukumu la kuwavisha medali.
Mbona kama unatafuta wewe mwenyewe unajipigisha, afu baadaye unaniambia oh Bipo, oh Bipo. Watazamaji mmemsikia?
Mwenyezi Mungu niweke mimi. Unajua shida? Injinia hana shida. Mimi najua hilo. Hana shida.
Engineer hana shida, hana matatizo.
Kuna watu nyumba yake wanamwambia haiwezekani ukaipongeza Simba.
Kwa nini? Matajiri hao.
Kuna watu nyuma ya wewe, elewa tu.
Na unawajua.
Nchi hii inaweza ikawa usiwe na pesa lakini ukawa unanongwa sana. Nchi hii unaweza ukawa una pesa alafu ukawa ni mstaarabu kabisa.
Kumbe kama wewe una watu
Mimi sina pesa lakini ni mstaarabu.
hauna pesa.
Pesa sina.
Wanakuambia leo sasa hivi una jeuri, uwezekana una watu nyuma wakubwa wanakupa jeuri.
Mimi mtu alikuwa nyuma yangu ni Mwenyezi Mungu. Nani? Mwenyezi Mungu peke yangu ndio yuko nyuma yangu.
Wewe ulitamba wewe.
Kwamba
Nina watu na nina wakitaka kutumika natumiwa kwa sababu
watu tunamaanisha mimi ni mashabiki. Yaani ukisikia mtu anasema mimi nina watu, maanisha huyo ana watu wakubwa.
wewe Dosa unakataa.
Mimi nina mashabiki, nina watu lakini ni mashabiki.
Mashabiki wenzako hao wanakugeuka.
Wapenda mpira hao. Huwezi ukakubalika na watu wote.
Hivyo.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Huwezi ukakubalika na watu wote. Kwa hiyo mimi kuna watu wananikubali. Najua. Na kuna watu naangalia meseji zao wananiombea sana Mungu. Kuna mtu mmoja kutokea Burundi, leo asubuhi nimesoma meseji yake, anaambia kabla mimi sijafa namuomba Mwenyezi Mungu akufikishe kwenye nchi ya ahadi.
Mwanaharakati wa soka
Kutokea Burundi huyu.
Dosa Mwamba.
Hanijui simjui. Kabla Dosa haja, mimi sijafa na yeye hajafa, ashuhudie Dosa amefika kwenye nchi ya ahadi. Na mimi namwambie dua yako nimeipokea, mdau wangu wa mpira. Mwenyezi Mungu kwa shani yake, Mwenyezi Mungu kwa kuduro zake, mimi nitafika nchi ya ahadi.
Ndio. Utafika nchi ya ahadi.
Na nitawasemea Watanzania.
Ndio.
Na nitawakomboa Watanzania. Najua wamelala kwenye kiza kinene. Nitawakomboa.
Bwana Dosa, ulizungumza katika interview zilizopita kuhusu wewe safari yako ya kwenda Morocco. Vipi sasa? Huenda watu wakazungumza uliwaomba peke yake mashabiki wa Simba. Lakini pia umewatenga mashabiki wa Yanga. Comments zimekuwa nyingi sana kwa kupitia hivyo. Na nimeona responding kubwa ya mashabiki wa Simba kwamba wako tayari kukuchangia. Nataka ili uliweke sawa, uliwaomba watu gani zaidi kukuchangia wewe ili mradi kuweza kufika Morocco kwa sapoti klabu ya Simba kama Mtanzania?
Ni kweli niliwataja mashabiki wa Simba. Moja, kwa sababu jambo ni la kwao. Kwa sababu wanasema shughuli kama hujaalikwa huwezi ukaifungia kibwebwe.
Lakini umejalika.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nilizungumza na watu wa Simba kwa maana wao ndio wenye jambo lao. Lakini umenikumbusha jambo zuri. Umeniweka sawa ndugu yangu Abipo. Naweka tena wazi, naweka tena usawa. Hili jambo la Watanzania haimaanishi uwe nani Namungo, haimaanishi wewe ni Coast, haimaanishi wewe ni wapi, ni Hefu wala Singida Black Stars. Wala haimaanishi wewe ukiwa ni timu nyingine unashindwa kusupport hili jambo. Na sio mbaya. Kuna mtu mmoja nimeona message yake anasema, Dosi usisubiri kuchangiwa, fanya kazi. Sasa mimi namwambia, namjibu, pesa ya mshahara haijengi nyumba.
Inatosha hiyo.
Pesa ya mshahara haijengi nyumba.
Na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba unataka tukuchangia wakati kuna wanasimba wengine wanatamani kwenda huko,
Mimi nakwenda kule kama Mtanzania.
sio kama shabiki.
Mimi nakwenda kule kama mwanaharakati. Lakini nakwenda kule kama kijana ambaye amekuleta mapinduzi makubwa kwenye wazungumzaji wa mpira.
Ndio.
Kijana ambaye nyeupe anasema nyeupe, nyeusi anasema hii nyeusi.
Ndio Dosa.
Kwa hiyo nimewaomba sana, mwenye buku namba, naweka namba, bipo weka namba, weka namba M-Pesa pale. Jamani, huyu kijana anataka kwenda Morocco. Buku, buku mbili, buku 10. Na kadri mtu anavyoweza aweke. Mimi ninapokwenda Morocco, kwa dua zangu zitawafikia na nyinyi. Ninapokwenda Morocco kuzungumza, nitazungumza kwa niaba yenu.
Naona message comment kutoka Zanzibar nyingi. Kaka, Zanzibar umewafanyia nini?
Wazanzibari, nimepata salamu zenu, ndugu zangu wa Bububu. Salamu zenu nimezipata na inshallah Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Kama mlivyodhamiria basi mtimize. Kama mlivyodhamiria basi mtekeleze. Bipo Watanzania ni watu wenye upendo. Watanzania ni waungwana, Watanzania ni wazalendo. Na sio Watanzania tu tukawachia mashabiki. Jambo hili mimi nalipeleka mpaka kwa wizara. Jambo hili mimi nalipeleka mpaka kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF. Mimi naamini wanaweza. Wewe unaamini kwamba Gerson Msigwa mheshimiwa anashindwa hili?
Si ndo mwenye zamana jamani, kauli
Nimesema katibu mkuu wa wizara ya michezo anashindwa.
swala jepesi.
Hili jambo hili kama mheshimiwa Kabudi waziri wa michezo anashindwa akiamua.
Hawakiliona linaisha hiyo.
Sawa, hawa wasipolindani. Mwenzangu ndugu yangu kutokea Tanga, naibu waziri.
Mwanaife.
Sitokea sehemu moja Mikanjuni.
Ndio mwanaharakati.
Na mimi nimenunua sana albamu zake, bado nipo sana.
Mwana FA utaoa lini? Bado nipo sana.
Kwa ni muda kurudisha hela zako.
Muda kuchuma.
Dosa.
Kwa hiyo waambie watazamaji, kijana na shauku, kijana na tamaa na desire kufika Morocco. Mimi nafasi sina, uwezo sina, wao wa Tanzania wana nafasi hiyo kunifikisha mimi nafika Morocco.
Ndio.
Hili jambo sio baya, tumeona taasisi mbalimbali zinahitaji haya mambo.
Ndio.
Kuna nyakati mpaka serikali inaazima mzigo kuja kumaliza matatizo ya nchi. Why Dosa?
Aise?
Kwa hiyo mimi naamini Mheshimiwa Rais amenisikia, waziri amenisikia, naibu waziri amenisikia, lakini pia wenye jambo lao wamenisikia.
Ndio.
Katibu mkuu amenisikia. Inshallah nyombeni uzima. Mimi nakwenda kuzungumzia mpira Morocco.
Naogopa kumtaja yule mtu anaweza akafikisha kwa nani? Kwa mawasiliano.
Nani tena?
Si yule wa Simba yule.
Hili jambo sio la Simba tu, jambo hili la Watanzania wote.
Unataka kuzungumza naye.
Tumekuja kufanya mapinduzi cha pesa. Watu wanaelimika kupitia kwa maneno ya Dosa.
Ndio.
Watu wanajifunza. Watu wamepata mambo mengi kupitia kwangu. Kuna watu masikio yao kwa yana nani, yana usaha, sasa hivi yamezibuka kwa ajili yangu.
Ndio.
Tuombe Mungu inshallah tunakwenda Morocco.
Inshallah.
Sema amina.
Amin. Inshallah. Amin thume amin.
Au hutaki niende Morocco?
Nenda Dosa. Nenda. Unataka niseme nini?
She, mimi sijawahi kupanda ndege, ngoja basi.
Dosa, mbona kama unataka kunipa ubaya hivi?
Mimi na familia yangu hatujawahi kupanda ndege.
Hilo si linajulikana.
Licha kwenda kuwakilisha Watanzania Morocco, lakini pia nakwenda kuiwakilisha familia. Ndege sio kwa kila mtu.
Umeenda kutoa mikosi na ukifika
Nafanya hivi. Kwa hiyo niwashukuru ndugu zangu.
Watu walienda Algeria alikusahau. Tunaenda Morocco kuisupport Simba. Dosa naombeni mumchangie aweze kufika Morocco. Cha kwanza ndio mikosi, lakini akiwa kama mwanaharakati wa soka la kupigania na kufikisha mbali. Si ndio hivyo Dosa?
Nakwenda Morocco inshallah.
Unaenda sio?
Kwa hiyo bwana, ndugu zangu wabipo,
Ilishindikana lakini
kuna mambo kwenye mpira wetu hayapo sawa.
ndio.
Wakati jana naangalia mechi ya Yanga dhidi ya Zimamoto, nilifurahishwa sana na the way zile timu zilivyocheza. Lakini kubwa zaidi nawapa pongezi sana Zimamoto. Moja, kwa sababu ni timu ndogo.
Nataka nishangae. Twende.
Kwa sababu Zimamoto ni timu ndogo na hakuna mtu atakebisha, awe ni mtu wa Yanga, awe ni mtu wa Simba, awe ni mtu wa timu yoyote.
Wameenda Aziziki ndani, Max ndani.
Zimamoto huwezi ukafananisha na Yanga.
Wamezima moto.
Zimamoto hata na Mungu mfananishe naye.
Wamezima. Jana wamezima.
Lakini angalia Zimamoto alivyokwenda kubatwa na timu kubwa kwenye bara la Afrika.
Wameenda kuzima.
Angalia Zimamoto alivyokwenda kubatwa na timu ambayo ina wachezaji wenye quality hali ya juu. Dakika 90 zinamalizika moja moja, tunakwenda kwenye mkwaju wa penalty. Timu yangu pendwa, timu yangu bingwa inakwenda finali.
Watu wanashika vichwa muda huo.
Tumeshangilia, tumefurahi. Kuna baadhi ya mashabiki, ngoja basi.
Dosa ulishangilia ulikuwa umelala?
Nimeshangilia.
Kweli?
Hey. Ile ni victory kwa kila mwananchi.
Asa Dosa utashangilia timu gani?
Mimi timu yangu ni ya Yanga. Mbona unataka kuniondoa kwenye Yanga?
Sasa si Madrid, kwa nini nizungumze? Wewe unajua timu gani niko namaanisha?
Madrid hakucheza jana, imecheza Arsenal na PSG.
Basi sawa tu.
Kwa hiyo wakati naangalia, shabiki mmoja wa Simba anasema kitendo cha Msheri kudaka zile penalty basi kimedhihirisha ubora wake kuliko Pimpin Kamara. Unajua, nikajiuliza sana shabiki huyu. Yaani hata kama mapenzi yamezidi na mchezaji wako, hata kama chuki imezidi na timu yako, lakini brother, kwenye ukweli weka ukweli. Kwenye ukweli wekeni nini? Ukweli. Nyinyi cha pesa mnanisikia?
Wanakusikia.
Shabiki anakwenda mbali anasema hivi, kiwango cha Msheri ni kikubwa kuliko cha Pimpin Kamara.
Mshele anadaka sana hivi.
Msheri anadaka.
Sema ndio hivyo mmemficha.
Sikiliza brother, sikiliza.
Mmemficha Yanga.
Msheri anadaka vizuri tu.
Sema akashindwa kupewa thamani.
Na ni mchezaji mzuri tu. Licha kwamba hapati nafasi, lakini huwezi ukaenda mbele ukafananisha kiwango cha Pimpin Kamara na kiwango cha Msheri.
Ndio.
Moja, itakuwa tuna unajisi sana mpira.
Kamara mwenzake ni Diarra, tuweke bato tuwafananishe hawa. Shabiki wa Simba yeye ana kazi kila siku, Simba ikifanya vibaya anasema, Simba ikifanya vizuri anasema. Sasa unajiuliza shida ya shabiki huyu ni nini? Hata kama ananufaika kutoka timu nyingine, lakini isifikie wakati kwamba kila jema mwenzako analofanya wewe unalikosoa. Mwenzako yuko finali, tena timu yako kabisa iko finali.
Na wao wamefika fainali lakini.
Huyu jamaa timu yake ni Simba, anavaa jezi za Simba.
Ah, timu yake ni Simba.
Anavaa jezi za Simba, timu yake ni Simba. Iko finali lakini haamini kwamba Simba iko finali, anasema kushinda kwa Simba kule ni fluke.
Huko tena.
Nimesikiza interview yake jana. Rafiki yangu sana. Na ni mtu ambaye nawasiliana naye mara nyingi, ndugu yangu Mchome. Lakini jana anavuka mipaka. Anakwenda kukosoa kiwango cha Pimpin Kamara, goalkeeper ambaye zaidi ya mara mbili anacheza nusu finali ya kombe la Afrika. Waambieni vijana watumie hizi media kama fursa. Waambieni vijana haya maneno tunayosema yanaishi. Waambieni vijana dunia inawaangalia. Isiwe mchezaji yuko kwenye timu kisa hiyo timu uipendi basi kila anachokifanya kwako ni kibaya. Kashakosoa sana Simba. Kashaibeza sana Simba. Basi ibeze Simba kiujumla, lakini huwezi ukabeza kiwango cha Pimpin Kamara. Na mimi niliwahi kukwambia Bipo, moja ya sababu ya Simba kucheza fainali ni support ya Mheshimiwa Rais, lakini huwezi ukaondoa jitihada na ubora na uwezo wa nani? Wa Pimpin Kamara. Na mimi naamini kama Simba ikitokea inafanikiwa kuchukua ubingwa wa Afrika, basi golikipa bora ni wa Simba.
Pinipini kama
Mechi tatu hajaruhusu goli. Tena kwenye mechi za maamuzi, unamsemaje golikipa huyo mbovu?
bingwa na maajabu. Shirikisho la CAF.
Kombe la shirikisho la Kafu unakwenda kudaka penalty. Kombe la shirikisho la Kafu unakwenda kucheza mechi tatu, unapata clean sheet. Alafu mtu anatokea hadharani anakuambia goalkeeper huyo hamna kitu. Brother, mnataka mtu aweje? Anakuambia Pimpin Kamara kidaka penalty anatokea mbele. Sasa unaweza kudaka kama robot hivi?
Makosa leo sio.
Kwa sababu huwezi kudaka penalty kama robot hivi. Hivi unaweza? Brother, mimi jana wakati naangalia mechi ya Paris Saint-Germain na Arsenal, goalkeeper PSG namfananisha na goalkeeper wa Simba.
Eh? Tunashafika viwango hivyo.
Kamwangalia goalkeeper PSG, kiwango chake kinashabiana, sio sawa, kinashabiana kabisa na goalkeeper wa PSG. Angalia michomo anavyoiokoa.
Kumbe
Na mimi nakwambia moja ya sababu ambayo imesababisha PSG jana kushinda ni kwa sababu goalkeeper wao alikuwa imara. Na moja ya sababu iliyosababisha Simba kuingia fainali ni kwa sababu ya goalkeeper wao kuwa imara, kuwa bora.
wa imara.
Leo Bongo, kwa sababu mahaba ni mazito kuliko taaluma, mtu anakuambia Msheri ni bora kuliko Pimpin Kamara. Brother, waambie tu watu waendelee kutoa mchango, mimi niende Morocco.
Limeisha hilo.
Waambie na waambie wasiache kutembelea kwa duka la Josen Fashion. Agrena sikukuu, pambo naona mimi nilivyotokelezea. Hem, mulika kamera vizuri.
Unaonekana kaka.
Angole mulika vizuri, malapo usiamulike. Viatu umeshunshaini hapo. Angalia shati hilo. Jose huyo. Nang'aa sasa hivi.
Uko vizuri kaka.
Hana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mwili unanona na akaunti inanona.
Hautumiki lakini. Hautumiki.
Ha? Kama Diamond.
Active.
Kamwili kananona na akaunti. Kwa mimi niwashukuru sana.
Una enjoy kwa hiyo.
Na enjoy.
Ah, tumalize.
Na enjoy kwa sababu nasimamia haki.
Ndio Dosa.
Na enjoy kwa sababu nafundisha watu wenye akili timamu. Siwezi nikamfundisha mtu wa Mbagala kama nani Kizinga. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini kubwa zaidi niwaombe sana wadau, bado nina shauku mwenye buku buku mbili, na wadau sio wa Yanga sio wa Simba tu, wa timu zote Tanzania. Mimi ni mwanaharakati baba. Mimi siwezi nikawa kama ule mchambuzi anaosema kombe la shirikisho ligi kuu ni bizini bora kuliko kombe la shirikisho. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Bipo, niwashukuru sana ndugu zangu wa Chapesa, mnafanya kazi nzuri, kazi ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Na nyie Chapesa nawaambieni, watu wangu wa Ujerumani wanaomba namba, nyie hamwapi. Kwa hiyo niwaombe watu wangu wa Bipo, mtafutieni marafiki kutoka Germany, wa Tanzania, tafutieni marafiki wanaoishi wapi? Brazili, mataifa ya mpira hayo. UK wapo ninao. Kwa hiyo nikushukuru sana, nikushukuru sana mwenyekiti wa mashabiki wa Makolo, mashabiki wa Simba hapo USA, ndugu yangu Libela Libela. Nakukumbuka sana na unafanya kazi kubwa sana, Mr. Millionaire Libela. Na ninakuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna siku nitaingia USA. Na ninakuahidi Mr. Millionaire Libenga, kuna siku moja nitaingia hapo USA kuja kuwatembelea mashabiki wako wa Simba.
Ujumbe kashafika, kashapata.
Asante sana.
Haya, shukrani.